Breeder, nikianza hiyo video kuna kitu moja nimesema. Trio Mio hajapata watu wa kumenta. So Breeder, every time nikiongea nikisema hiyo sio point, rudi usikie point ni gani. So tuende polepole. Hapo umetaja BN. BN musema kitu moja about BN. As an artist, learn everything from BN. But usiwahi chukua advice from BN. BN anamanajiwa na demi yake. Ule alimwambia extra pressure haiwezi. Twende polepole. Savara haufai kumtaja. Savara ni mtu anafikiria ako juu kushinda Otile. Unajua? Bensoul wachana naye. Sawa? Bensoul, hawa watu wote Breeder ametaja ni watu walitumia Trio Mio. Khaligraph is an international user. Ni mtu hata anatumia watu wake kwa post sahi kusukuma album. Twende pole pole. Femi ni mtu alitumia Trio Mio. Breeder, learn kusikia. Nikitaja majina zako wewe, Meja, hiyo group, nyinyi hamtumii Trio Mio. Nyinyi mnafanya same style na Trio Mio ya mziki. Learn kusikia bro. Sawa? Nani mwingine? Alafu Nameless ni mtu aliambia Trio Mio ati Trio Mio sijui ni Isa, ana sound ka Isa. Nika understand, unajua Nameless anafanya advertisement za madiaper. So ukifika hizo company kama unataka kupatiwa advertisement lazima unusie hizo diaper. So akili yake ni ya utoto. But Breeder, unafaa kujua kitu moja, wewe unasema ati Trio ni mtu wako 21 years. Trio si mtoto, hii ni entertainment. Trio is not a baby. Trio ni mtu anajua kusuagana, kukula jaba, kuvuta bangi, is not a baby. Kama Trio ni mtoto, angekuwa anaitwa show analipwa pesa kidogo. Ukishaingia entertainment, sawa. Mimi nimeambia Trio kweli. Trio is not a baby. Nyinyi mshaona masuperstar majuu wanalipwa hata kushinda watu wakubwa, na Trio ako kwa industry. Hiyo ni point. Leo sitaki kusema hiyo sio point because zinakupita. Hiyo ni point, kakule nao jaba, sijafika point yako. Alafu Breeder, mimi siwezi kuheshimu. Kwa nini ni kuheshimu? We ni nani? Unajua mimi si ile mbogi umezoea. Breeder, I keep on telling you. Kama umesikia video zangu zozote nimekuongelea, I keep on telling you, uko na talent. Shida yako ni Metro Suka Doba. Una work na the same producer, same style. Mziki yako quality na kuanga chini. But Breeder, umesema mimi kazi yangu ni kukaa kwa ring light. Yet mimi sijui production, si mimi naongeanga tu, mimi ni chizi. Kama mimi ni mtu tu naongea, why am I bothering you? Endelea na mambo zako na ngoma zako za ufedule. Sijui mimi sijui production, sijui mixing, sijui mastering, sijui kutengeneza beat. In fact, mi hata sijui kucheza keyboard, sijui kufinya chords, hizo zote wewe unajua. But mimi sifai kubother any artist hapa in Kenya. Mimi sijui kitu nasema, sijui kitu naongea, na gezingi tu, na kaanga hapa na ring light, sina kazi, na gezi vitu naongea tu. So the best thing you can do kwa madman is to ignore, because I don't know what I'm talking about. Trio is not a baby. Trio is not a baby. Ako 21 years, anajua kusuagana kazi yake. Sikusema mnatumia Trio nyinyi. Na nilisema point, Trio hajapata watu wa kumenta. Mimi nishaona Saru, nilikuwa place ingine, alikuwa afanye ngoma sijui na nani au akamruka. Saru alipigia Trio, akapigia sijui na nani na wakakuja. Mbona mimi nataja kina Saru? Ni because nyinyi ni watu mnafanya same style. Breeder wewe, muziki yako tu iko tu hapa Nairobi 24 hours. Breeder, niambie kolabo gani kubwa umepiga majirani wetu hapa TZ? But akili yako hauna management, mtu anakumanage ni boys wako mnakulanga naye jaba. I'm right about that. Muziki yako igrow. Umerudi kwa zile ufala unafanyaga ti freestyle Friday. Wewe ni mtu wa kukosa tu kazi. Utufanye freestyle za Friday. Instead upate management iko na akili. Breeder, wewe ni mtu sahi na ile fame ushapata hapa already Kenya, ungekuwa unapasua West Africa. Breeder, ungekuwa unapasua TZ vizuri, kolabo za bongo, zile ngoma zijaproduciwa na Metro. But uko hapa busy kubishana na mtu kama mimi, unaniambia mimi sijui kitu nasema, ni ignore. Mimi nitataja ule mtu nataka, kuna kitu utanidu, mi hakuna kitu unaweza niambia, mimi sikutambui. Ile siku ndaona Breeder unafanya vitu za kipedeje, nikitaka nitakurespect.
Ukidecide kufanya vitu za kipedeshe, ukiachana na Metro, uanze kufanya na maproducer wako na akili, mziki iko na akili, I will respect you. But as long as you're doing shenanigans, mimi Breeder huwezi ni show. Sawa, hawezi ni show. Hiyo toa kwa akili yako. Na nakurudilia hizi zote nakuambia ni point. Mimi mtu sijui kitu nasema, mbona uko concerned? Mimi sijui kucheza keyboard, sijui mixing and mastering, sijui kuproduce, sijui kuandika ngoma, sijui, yani sijui kitu yote juu ya mziki. Mimi sijui, imagine sijui, naongeanga tu. Shebedu. Ukasema Yani. Yani kusema ukweli, Yani ni mtu nashindanga nikimwambia songwriting. Mbona Yani ni mnoma? Yani ni mtu hadi anajua kucheza instruments, lakini mziki yake bado inakuanga hivi. Difference ya Yani na Trio Mio ni miaka. Yani anakuanga na key moja hivi. Ngoma zake zote zinakuanga kwa key moja. Una get? Alafu we kutaja Femi, unajua kuna reason hata siongeangi juu huyo dem. Because huyo ni mdem. Unajua mimi husema ukisainiwa mahali inakuanga poa. Tuangalieni mtu kama Mbosso. Mbosso amesainiwa na Diamond. Na Mbosso amekuja juu haraka because ya kusainiwa na artist mkubwa. So mtu amesainiwa anafanga aende haraka kushinda ule artist anajitegemea. But imagine Breeder, wewe ndo nakuongelesha wewe. Saini saa ngapi? Unashikanga jaba saa ngapi? Nataka kuongelesha kabla ukue jaba. Imagine Breeder, sikia ndizo na mimi kidogo. Femi ni mtu amesainiwa na King Kaka. Yet King Kaka ye mwenyewe talent yake eende mahali na Femi bado ako kwa King Kaka. So wewe kuweka hata siwezi mtaja because hata wewe uko relevant, Trio ako relevant kidogo kushinda Femi. Career yake iko stagnant. Ngoma Femi alitoa juzi imepiga chini. Femi ni mtu alienda ka collaborate na Nyashinski, akaita Nyashinski kwa track na haikuweza, haikufanya vizuri. Unajua mtu kuita Nyashinski kwa track na ikose kuwa hit, hiyo ni hatia. You should be jailed for that. Hiyo ni kitu Khaligraph amefanya, he should be jailed for that. Femi amefanya hivyo, he should be jailed for that. Angalieni zile track zote Nyashinski ameita msanii kali zote. Hata kama tuseme hii track, kwa hii EP vile Nyashinski alifanya track na Khaligraph na Savara, hiyo ngoma haikuwa big but ilikuwa poa. But yet hiyo ngoma Nyashinski aliita watu wawili ni kali kushinda ile Femi aliita Nyashinski afanye. But Breeder, as you said, mi naekanga tu ring light. Mi sijui kitu nasema, ni mdomo yangu, hata sijui hizi words zinatoka wapi. Zinatoka tu, mi naongea, sijui kitu nasema, ni ignore. Ni ignore. So kuna watu hata umetaja hapa my friend, haungefaa kutaja. Learn kusikia. Nikisema nikiwataja ni because nyinyi hamtumii Trio Mio. Mko kwa same circle. Breeder, wewe saa hii ni time ya kuamka. Hizi ufala unafanya Freestyle Friday, achana na hizo ufala, hizo ni ushebedu. Breeder, you should not be doing such things. Tutole ngoma, ngoma iko na mpango, video iko na mpango. Unajua? Wacha kufanya hizi vitu za ufedule. I keep on telling you. Diamond mwenyewe hawakigi na producer mmoja. Hata tutoe Diamond chini, wasanii wa majuu, track moja iko na producer watatu. Wewe unataka kushinda na Metro, mziki yako itagrow lini? And Breeder, if we mziki yako si ya kugrow, wacha kuni address. Uko comfortable, uko sawa, achana na mimi. Mimi nitataja mtu nataka, nitataja saa ile nataka, nitaheshimu mtu nataka, nitaheshimu saa ile nataka. Unaniget? Mimi si, yani unajua shida yenu ni mmezoea kila mtu akikuja ni clout. Hiyo ndio shida yenu. Nimekuja kuona wasanii wamezoea kila mtu akikuja anatafuta clout, anatafuta kupiga picha nao, anatafuta ubest. Mimi sitaki hiyo yote. Mimi ni Sabato sauti ya ground, nimechaguliwa na watu wa ground. Kangemi, Mlolongo, hapa pale niko, Embakasi, Tanzania, pale watu wamenichagua. Mimi nasemaga hii sauti ya ground si yangu. Mimi naweza toka na mtu mwingine atakuja ataifanya. Hii channel si yangu. Hizi pages si zangu. Mimi nilipatiwa. Waliona Sabato unaweza sukuma hii kitu, sukuma.
Na ule mtu najua hata mimi nikitoka atani replace, atasema vitu the same nasema. So toeni hiyo wasanii, toeni hiyo akili mko nayo. Mimi ni mtu nataka, mimi sitaki, I don't want anything from you guys, hata shilingi. I will say what I want, what I feel, when I feel. And point, hii ni point. Hizo zingine sitaki kusema si point, Breeder, because nikisema si point hautazisikia na need uzisikie na uziunderstand. And point ingine hata umefanya nimesahau ile point. Nilikuanga na point ile nataka kusema, si, ningesema hizi si point, lakini hii point nilikuanga nayo, oh, nimeikumbuka. Point ni bora kitu nasema ni ukweli, hiyo ni point. Najua nasimama na point ya ukweli. Breeder, mziki yako iko wapi? Breeder, mziki yako iko wapi? Mziki yako igrow. I grow, Breeder. Yet tunajua, mimi nitakwambia ukweli. Mimi hata uniambie ufedule, mimi nitakwambia ukweli, wewe ni mnoma. Mimi hata uniambie nini Breeder, mimi nitakwambia ukweli, wewe ni mnoma. Unaweza imba, unaweza change flow. Unaona, wewe ni mnoma. But shida yako ni producer. Niulize Breeder swali moja. Tangia Jibagajat, ngoma wewe na Meja mlidandia ikawarudisha hapo. Niambie ngoma yako ingine imehit imefika tau. Najua. Niambie tu tangia Jibagajat. Tangia tu Jibagajat. Niambie tu, siku ubaya. Nataka kugoja uniambie. Naweza kakuhesabia hit zako Breeder. Mimi naweza kakuhesabia, naweza kakwambia. Naweza kakwambia pale ngoma zako ziufika. Breeder, unajua hauna ngoma commercial ile imepiga kila mahali. Ile ngoma mama mboga wanaijua vizuri hauna. Hauna, sijui kama unajua hivyo. Kuna pale ngoma zako hazijafika. Hiyo ni mbaya as an artist, sijui kama unajua. Kuna pale Breeder ngoma zako hazijafika. As an artist ni mbaya na ni dangerous. Nakwambia tu kweli, yetu ni mnoma. Breeder, kuna pale ngoma zako hazijafika. Hauna ile ngoma commercial vizuri. Otile ako nayo, Sauti Sol ako nayo, Willy Paul alikuwa nayo, ako nayo because ni yake bado. Bahati ako nayo. Sasa ile God alikuwa amempatia favor. Naweza kukutajia hata Khaligraph hana ile ngoma commercial, yani imeingia vizuri kila mahali. Hana, is an international user. Breeder, sijui kama unafikirianga hizi vitu ama watu unakaa nao wanakuambia tu mkule jaba. Hizi ni vitu unafaa kuwa unafikiria juu ya career yako. Nikikwambia anza kufikiria vile utapata hiyo ngoma, utaingia TZ, utoke TZ uende West Africa. Lazima ukuwe na vision. Huwezi tu kaa as an artist unafikiria Breeder, wewe ni mtu, wewe ni msanii, wewe ni fresh. Unafaa kuwa unafikiria Grammy, lakini unataka kufikiria kama mtu duanzi. Unafikiria kama duanzi kwa nini? Mimi nitakwambia, mimi unajua mimi sikutambui. Wewe Breeder, wewe na wasanii wote wengine mko tu hapa kwangu. Mko level moja, hakuna mtu ati naeka juu chini, mko level moja. So unajaribu kusema nini bro? Huh? Breeder, hata niulize, yani nyamaza tu. Nyamaza usikie. Learn to listen. Na anytime nitasema hiyo sio point, rudi kwa point. Na ile point ilianza nayo ni Trio Mio hakupata watu wa kumenta. Nikasema Trio Mio watu wamejisurround nao. Nani nimetaja wewe, nikataja Frodo, Meja, Saru. But unaona Breeder, ile shida pia uko nayo, Saru ako nayo. Lakini afadhali wewe kidogo juu shida ya Saru ni blanda, Saru ni mdem. Na hizi vitu anatumia sana na pia anamanajiwa na brother yake, muziki yake haigro. Yet Saru ni mnoma kushinda Frodo. Vile nilikuja nikaona Frodo alitoa tu ngoma moja na Metro poa. Ishia. Na hiyo ngoma mixing and mastering si safi. Iko madi. But mimi sijui kitu nasema. Hata mixing ni nini by the way? Mastering ni nini? Sijui kama Metro anatumianga HS8 ama anatumianga zile zingine. Mimi hata sijui hizo ni nini. Aki sijui. Sijui hata ma EQ ni nini. Sijui compressor ni nini. Aki kuna vitu mob sijui. Sijui autotune ni nini. Aki mimi sijui. Na hiyo mimi sijui. Sijui condenser ni nini. Sijui sound card ni nini. Sijui Sijui haki mimi sijui, mimi mtu anisaidie. Sijui Logic ni nini, sijui Cubase ni nini. Sijui watu kitambo walikuwa wanatengeneza beat kwa Reason, alafu wanaibounce, wana record na Logic, sijui. Lakini siku hizi Reason unaweza mix na umaster. Mi sijui hizi vitu, sijui Pro Tools ni nini. Yaani mimi sijui vitu mingi, sijui vile kufungua Pro Tools, sijui vile kumanipulate sound, sijui vile unaweza kata sound kwa Pro Tools uimanipulate, sijui kutumia sample, sijui haki mimi sijui, mi naongea tu. Najua mi sijui kucheza hata sijui chords, kufinya chords, hiyo ni F, hiyo ni G sharp, G minor, hiyo ni chord sharp, hiyo ni sijui, mi sijui, aki sijui, mi najua tu kuweka ring light na kuongea tu kama mtu mjinga, hizo mimi najua. Mi najua hivyo. Hata sijui fashion ni nini, sijui vile msanii anafaa kuvaa, mimi sijui, sijui manager ni nini, hata hiyo sijui, sijui producer kazi yake ni gani, na sijui mtu anafaa kumaketaje mziki, na sijui mimi, hata sijui songwriter kazi yake ni gani, mimi sijui Breeder, mimi ni mfala, mimi ni mtu blood fua, mimi ni mtu wa kishebedu Breeder, mi sijui Breeder, mi ni dwanzi, mi najua ring light, kamera na mtu wangu wa kuedit video na laptop yake, na hizo ndo najua. Na kuongea na najua hizo. Na mimi pia najua Avengers. Avengers najua Breeder. Najua mamovie mi najua. Najua Iron Man anafly higi. Na suti ingine amevaa. Najua Spider-Man anafanyanga hivi. Sha! Web inatoka. Najua Doctor Strange anafanyanga hivi. Watu wanaendanga dimension ingine. So Breeder mimi niko kwa dimension ingine. Najua Thor anakuanga na ile hama, akifanya hivi stima inakuja. Krrr. Najua Black Panther, najua Falcon, najua nani Captain America, najua Hulk, najua Black Widow, hao wote nawajua. Nani mwingine najua wa Avengers, hao ni wa Avengers. Mi napenda Avengers sana. Hao nawajua sana. Lakini hata wa DC najua Superman, najua Batman, najua Wonder Woman, hao nawajua pia, lakini ukiniuliza nitasema Marvel movie zao zinakuanga poa kushinda za DC. Yao nawajua. Na najua Mission Impossible inatoka tarehe 23 ya next month. Ya Tom Cruise. Hiyo ingine Breeder iliisha kama ule mtu ametoroka, alafu Tom Cruise amepata hiyo kitu, hiyo key, alafu akaruka kwa train na parachute, akachukuliwa na ule beste yake. Tom Cruise anaitwanga Ethan Hunt. Lakini kitu yote ya muziki mimi sijui. Mimi ni fala, mimi ni dwanzi, mimi ni shebedu, mimi ni blood four, mimi ni mtu wa kifedule. Na najua umeshuka lines Breeder na unakulanga jaba.